Taarifa inayoendana ni hiyo ni kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemtaja Rais William Ruto kama kamanda mkuu wa utekaji nyara wa wakosoaji wa serikali. Aidha, Kalonzo anasema kwamba utekaji nyara huu umekuwa ukiendelezwa haswa kwa wale ambao wamekuwa wakituma picha ambazo Rais William Ruto amekosa kupendezwa nazo, na kwamba uhuru wa kujieleza ni jambo ambalo limesitiriwa katika katiba ya Kenya na katiba lazima itekelezwe. Hayo yote yametajwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Tazama.
To compound this brazen criminality, the Ruto regime embarked with shocking familiarity the practice of abducting our youth just because they expressed their opinion, drew pictures, created artwork widely shared on social media that Mr. Ruto did not like. This terrible practice of abduction by hooded brutes is reminiscent of the dreaded Adolf Hitler's Nazi militias. Up to date, and given that none of these balaclava-wearing gangsters captured clearly on CCTV have been arrested, there can only be one conclusion. They received the instructions directly from State House, Nairobi. Let us not pretend about this. What is clear, no matter the type of whitewashing, chest thumping, and sugarcoating Mr. Ruto's misguided social media gang attempts to do by sponsoring all manner of hashtags, is that Mr. William Ruto is the chief commander of the abduction squad.